Nikushukuru sana wewe ambao umepata nafasi ya kuweza kuitembelea Sports Magazine. Mimi naitwa Abdulaziz Shomari, naendelea kukupa uhondo wa kimichezo zaidi, ambapo leo nakuletea the origin of sports betting, yani chimbuko la mchezo wa kamari. Huenda usiwe mgeni sana na jina la kubeti au kamari, lakini yapo mambo mengi sana ya kuyafahamu juu ya shughuli hii. Shughuli ya kubeti au kamari ilikuwepo tangu miaka 2300 iliyopita kabla ya ujio wa Yesu Kristo. Ushahidi mkubwa sana unatupelekea katika ukanda wa nchi ya China, ambapo binadamu katika ukanda huo walijihusisha sana na michezo hii. Ushahidi wa mfano wa kadi na maandishi yaliashiria mchezo wa kamari ulifanyika hata katika shughuli za ujenzi wa ukuta mkuu kabisa wa nchi ya China, ambapo unajulikana kwa jina la The Great Wall of China. Ushahidi huo umetosha kabisa kuonesha kuwa kamari ilikuwepo katika ukanda huo, ambapo wajenzi katika ukanda huo waliweza kujishughulisha na mchezo wa kamari pindi tu walipomaliza shughuli za ujenzi kwa siku hiyo. Tukisogea kidogo kabisa katika miaka 1000 mbele, bado shughuli za kamari zilishika hatamu sana na kukua kwa kasi, ambapo zilisambaa sana na hali ya kupelekea nchi kama Italy kuanzisha kasino lake la kwanza kabisa liitwalo The Ridotto katika mji wa Venice, ambapo kasino hilo lilishughulisha na masuala ya kamari tu. Tukisogea kidogo katika karne hizi, chimbuko la kubeti linaturudisha nyuma kidogo kwenye karne mbili zilizopita. Katika nchi ya Ugiriki, raia wake walijishughulisha sana na mambo mengi sana, ikiwemo biashara, uvuvi, ufugaji, huku michezo ikishika hatamu na kupendwa zaidi, kwani ilichukuliwa kama sehemu ya sherehe ama starehe na burudani. Michezo mingi ilifanyika nchini Ugiriki. Ilifanyika ikiwemo michezo ya farasi, kuogelea, mpira, karata na michezo mingine. Katika wakati mfupi tu, mapenzi ya michezo ndani ya nyoyo za Wagiriki yaliongezeka kwa kasi mno na kupelekea watu kujiajiri, kuajiri na kuwekeza katika michezo. Baada ya kunufaika na uwekezaji huo na kutokana na uwepo wa wafuasi wakubwa kabisa na mashabiki wa michezo, watu wengi walijiongeza katika fikra zao juu ya kuongeza vipato zaidi na zaidi kutokana na michezo. Hali hii ilichangiwa sana na uwepo wa shabiki ambao walikuwa wakibishana sana kuhusiana na michezo wanayoishabikia. Hali hii ikawapa nafasi ya kuendeleza mchezo wa kamari kwa wale ambao walihitaji kuendeleza mchezo huo, japo hakikuwa kitu kipya kabisa, bali ulikuwa ni mwendelezo tu ambao waliuendeleza. Lakini kama tunavyojua, mwendelezo ndo mambo yenyewe. Mambo yalikuwa yente, mambo yalikuwa moro kwa kipindi hiko. Baada ya mwendelezo huo, mchezo wa kamari ulipendwa zaidi na zaidi na kusambaa sana hadi nchini Romania, ambapo mchezo wa kamari ulihalalishwa kabisa, japokuwa viongozi wa dini walikataa kata kata, yani walikuwa wakiuona mchezo wa kamari kama mchezo wa kihuni. Lakini kutokana na nguvu ya umma na nguvu ya mchezo wa kamari, mchezo wa kamari uliendelea kushika hatamu na watu waliweza kuupenda zaidi na zaidi, japokuwa viongozi wa dini hawakukubali, hawakuwa na nguvu zaidi ya watu wengi. Basi mchezo wa kamari uliendelea sana kutokea hapo. Miji mingi mikubwa sana hapa ulimwenguni imeweza kuendeleza mchezo wa kamari, huku kipato kikizidi kuongezeka kutokana na mchezo huu. Miji hiyo ikiwemo Paris, Las Vegas, ambapo kamari ya kutumia pande mbili za shilingi, yani bichwa na mwenge, ilianzia hapo katika mji wa Las Vegas. Tukiachana basi na historia hiyo, nikupeleke katika historia ya mwamba ambaye anajulikana kama mzee wa kubeti, watoto wa mtaani wanavyowaita. Huyu bwana anaitwa Joseph J. Sullivan ambaye ni mcheza kamari mkubwa kabisa hapa ulimwenguni. Bwana Joseph J. Sullivan alizaliwa mwezi Novemba mwaka 1870 katika mji wa Boston. Kutokana na uchezaji kamari wake na umahiri wake, umaridadi wake, yeye alipewa jina la King of Boston Gamblers, yani mfalme wa watu wacheza kamari kutokea Boston. Bwana Joseph J. Sullivan ana historia fupi yake ya maisha. Alianza shughuli za biashara kama mfanyabiashara mdogo tu, lakini alikuwa na kipaji chengine. Kipaji hiko kilikuwa kipaji cha uchoraji.
Bwana Joseph J. Sullivan alifanya kazi pia ya uchoraji katika makampuni ya magazeti. Aliweza kuchora katuni pamoja na picha tofauti tofauti, lakini kutokana na mapenzi yake alikuwa katika mchezo wa kamari, hakudumu sana katika uchoraji wa katuni na picha nyingine katika kampuni ya magazeti. Ndipo hapo Bwana Joseph J. Sullivan aliweza kujihusisha sana na kujikita zaidi katika mchezo wa kubeti ama mchezo wa kamari. Ndipo shughuli zake zilipoanzia hapo na yeye mwenyewe kuendelea. Mchezo wa kamari umeweza kumpa umaarufu sana pamoja na utajiri Bwana Joseph J. Sullivan ambaye watu wengine walimuita Sport Sullivan. Ana historia kubwa sana huyu mtu. Kama wewe mzee wa kubeti, basi utakiwa umjue sana Joseph J. Sullivan kwa sababu ni mtu ambaye mwenye akili zake, mwenye mind trick pamoja na uwezo mkubwa sana wa kucheza kamari. Ukiachana na Joseph J. Sullivan, pia kuna rekodi za wacheza kamari wakubwa sana, wazee wa kubeti, wababe na nguli kabisa katika michezo ya bahati nasibu. Tunaye Bwana Jeko Ranogajik ambaye ni Australia huyu ambaye anaongoza kwa kubeti pesa nyingi sana hapa duniani. Bwana Jeko anatokea katika familia ya kimaskini sana, lakini kutokana na mchezo wa kamari ama mchezo wa bahati nasibu umeweza kumsaidia yeye kuweza kutajirika na kusaidia familia yake, huku umaarufu ukiwa mali kubwa zaidi ambayo alipata. Lakini kutokana na pesa nyingi ambazo anazipata, Bwana Jeko ameweza kujiendelea maisha yake yeye mwenyewe, lakini kuwasaidia wazazi wake, familia yake pamoja na jamii inayomzunguka. Bwana Jeko Ranogajik anajihusisha sana na kubeti katika mashindano ya farasi. Lakini tunakuja kumwangalia mtu mwingine ambaye ni mbabe pia katika michezo hii ya kamari, anaitwa Bill Benta. Huyu ni mcheza kamari maarufu sana. Yeye rekodi yake ni kuwa tajiri, mcheza kamari tajiri kuliko wacheza kamari wote. Nikuambie tu wewe ambaye unajiita mzee wa kubeti, basi bosi wako anaitwa Bill Benta. Bill Benta anajihusisha na mchezo wa kamari kupitia mchezo wa karata. Yeye alikuwa akiingiza dola milioni 100 kwa siku kutokana na mchezo huo wa kamari katika kupitia karata. Tunarejea kwa mwamba mengine ambao umeweza kutikisa ulimwengu mnamo mwaka 2015 2016 kwa wale walioshabikia sana ulimwengu wa soka. Basi najua utakuwa unamfahamu Bwana Lee Herbert ambaye aliibetia timu ya Leicester City katika ligi ya EPL, yani English Premier League. Bwana Lee Herbert mwenye umri wa miaka 41 alibeti paundi 5 na kuweza kujishindia kitita cha dola za Kimarekani 30,000. Lakini la hasha, kama tunavyojua kwenye kila njia ya mafanikio huwa kukosekani na changamoto. Ndivyo ilivyo na ndivyo ilivyomkuta Bwana Lee Herbert kuweza kupata changamoto kutoka kwa bwana mmoja anaitwa William Hill. Bwana William Hill alipatwa na tamaa baada ya kuona mkeka wa Bwana Lee Herbert unaelekea kutiki, yani mkeka unaelekea kushinda kutokana na Leicester City kuendelea kufanya vizuri katikati ya ligi. Hapo ndio Bwana William Hill akamfuata Lee Herbert akamwambia, bwana, niachie mkeka wako, mimi nikupe paundi 3,200 ili uweze kuniachia. La hasha, Bwana Lee Herbert alikataa, kwani alikuwa na matumaini sana na mkeka wake. Alijua siku moja atashinda. Aliendelea kulia, kupiga goti ili aweze kushinda, lakini kama nilivyotanguliza hapo mwanzo, Mungu si Athumani. Bwana Lee Herbert aliweza kushinda mkeka huo. Turudi kibongobongo, tunakutana na watu waliofanikiwa kutokana na mchezo wa kamari. Tunakutana na msanii anayejulikana kwa jina la Khalid almaarufu kama Tundaman. Ndiyo, Tundaman. Tundaman bwana naye amejishindia pesa zake kutoka katika kampuni ya SportPesa inayojihusisha na masuala ya kubeti kupitia mpira wa miguu. Hapo ndio bwana Tundamani aliweza kujishindia kitita cha pesa za Kitanzania milioni 40 kutokana na mchezo huo. Katika kuhitimisha, ni kushukuru sana wewe kwa sababu umeweza kutufuatilia na kuweza kupata makala tofauti tofauti, habari, uchambuzi pamoja na taarifa mbalimbali. Lakini mchezo wa kubeti una matokeo mengi sana, hasa matokeo makuu mawili, aidha ukashinda ama ukakosa. Mchezo wa kubeti kama unavyoitwa mchezo wa bahati nasibu, kama ni bahati yako utakula haswa, lakini kama sio bahati yako utaliwa haswa. Sasa nikusii basi, mchezo wa kamari ni mchezo wa akili kumkichwa, yani akili ni kichwani mwako, chaguo lako, aidha ufanye ama uache. Shukuru sana, mimi naitwa Abdulaziz Shomari. Nikusihi sana uendelee kufuatilia makala zetu za Sports Magazine kila siku.